Watu wote watamwabudu Mungu kuelekea wapi? Yerusalemu. Lakini Yesu Kristo yeye ndiye ule uzima ambao Mungu amekuja kutupatia. Kwa wanapoabudu kuelekea Maka, kuna nini huko? Aina ya mafunuo ambayo Muhammad ameleta ni tofauti na mafunuo ya manabii wengine. Musa anawafundisha Waisraeli sheria za Kiisraeli. Namna wale watu walivyomwabudu Mungu ni tofauti na namna watu wa umma wa Muhammad wanavyomwabudu Mungu.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na mwalimu wa theolojia dini ya Kikristo, Mwalimu Asaph Chibe. Leo tuna swali kubwa moja kwamba Waislamu, madai ya Waislamu kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Maanake baada ya Yesu Kristo akaja Mtume Muhammad, na huyu ndiye mtume wa mwisho baada ya umma huu. Sasa hukumu ndio itapita na huu ndio utakuwa mwisho kabisa wa hii dunia. Wakristo huwa mnaelewaje? Na je, mnakubaliana na haya au hamkubaliani? Mnamkubali vipi Mtume Muhammad mkilinganisha na manabii wengine walioanza tangu mwanzo, tangu Adam, Ibrahimu mpaka tunakuja kufika hapa kwa Yesu Kristo? Mnajua hapo katikati kuna kina Musa, kuna kina Rutu.
Unajua, kwanza mimi nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa naweza kusema hivi, unapoambiwa kwamba leo kuna sherehe na katika sherehe hii watakaoingia katika nyumba hii wavae nguo nyeupe, alafu kakuta mtu amevaa nguo nyekundu, hicho ni kitu kitakachoanza kutia huyu mtu atakuwa alisikia kilichosemwa au hakusikia. Sawa sawa. Hiyo naisema kwa sababu gani? Muhammad anapounganishwa na manabii na mitume wengine kuwa baada yao yeye ndiye ambaye amefuata, hicho ndicho kitu ambacho mimi kinanipa mashaka. Of course yeye kuwa mtume na nabii mimi sikatai, lakini kusema kwamba amefata kutoka kwa akina Musa, akina Daudi na Kristo na wengine kinanipa mashaka, kwa sababu namna wale watu walivyomwabudu Mungu ni tofauti na namna watu wa umma wa Muhammad wanavyomwabudu Mungu. Sawa sawa. Na nasema ni tofauti kwa sababu gani? Nashindwa kuelewa, je, Mungu alibadilika? Kama Mungu alibadilika sawa. Lakini kama Mungu hakubadilika, lazima tuangalie mifumo ya ibada ambayo wenzetu wanaitumia ili kumwendea Mungu. Kwa sababu ukianza kwa Nabii Adam, ukaja kwa manabii wengi walikuwa na mfumo wa kuchinja, ambao hata Ibrahimu wakati kwa mujibu wa dini yetu ya Kikristo alitaka amchinje Isaka, kwa mujibu wa Waislamu alitaka amchinje Ishmaeli. Sawa sawa. Tukija kwa Musa ndipo tunaweza kuanza sasa kudadavua. Sawa? Tunaanza kudadavua kwa Musa kwamba Musa alipewa maono ya kuona kilichopo mbinguni. Sawa? Kitabu cha Kutoka sura ya 25. Mungu anampa mafunuo Musa, anampa maelekezo kwamba nenda kajenge hema ili watu, nenda kanijengee patakatifu ili nipate kukaa pamoja na watu wangu. Na namna utakavyojenga, tuende kusoma katika hii sura ya kitabu cha Kutoka ili kwamba watu tunapoeleza vitu waweze kuona vimeandikwa wapi. Tuko pamoja? Katika kitabu hichi cha Kutoka sura ya 25. Sawa sawa? Mstari wa 40 iko panasema hivi: nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano ulioonyeshwa mlimani. Mungu alimpandisha Musa mlimani, akampa maono ya kile kilichopo mbinguni. Akamwambia kile ulichoona mbinguni nenda kakijenge duniani, ndilo lile hema Musa alilolijenga jangwani. Sawa sawa? Na ndipo hapa katika sura ya 26 Musa anashuka, ingawa kuna tatizo lilitokea katikati, akarudi tena mlimani baada ya Waisraeli kukuta wameabudu ndama. Hema lililotengenezwa, mpango ulizidi kuwa ule ule. Kwa sababu hata Musa alipovunja vile vibao viwili vya amri za Mungu, Mungu alimwambia akatengeneze vibao vingine, akaandika amri zile zile. Sawa sawa. Sasa Mungu akamuonesha hapa mlimani. Sasa mstari wa 9 anasemaje? Sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya. Hapa nazungumzia nini? Kwa nini Wenzetu namna wanavyomwabudu Mungu ni tofauti na wenzetu walivyomwabudu Mungu na Wakristo tunavyomwabudu Mungu. Wayahudi wa Israeli wakati huo wakapewa patakatifu. Tuko pamoja? Nazungumzia patakatifu kwa sababu gani? Wamwabudu Mungu kuelekea patakatifu hapo, kwa sababu katika patakatifu hapo ndipo Mungu anakaa.
Sawa.
Sawa? Sasa Waisraeli wakajenga lile hema. Musa akaagizwa ili ajenge hema ili Mungu apate kukaa pamoja na nani? Na Waisraeli. Sasa lile hema lilipojengwa, Waisraeli lilizunguka. Sawa? Lile hema lilikuwa katikati. Waisraeli popote walipokuwa waliabudu kama wenzetu Waislamu wanavyofanya katika msikiti wa Maka, huabudu kwa raundi. Kuna kitu kipo pale katikati katika ile raundi. Nyuso zao zote huabudu kuelekea katika nini? Kile kitu kilichopo pale. Sawa? Wenzetu lile hema waliamini kwamba Mungu anakaa wapi? Anakaa mle mle. Sawa sawa. Na ndio maana katika sura ya 40 ya kitabu hichi cha Kutoka, katika kitabu hichi cha Kutoka sura ya 40 imeandikwa ifuatavyo. Hapa Musa alikuwa anazindua sasa lile hema ambalo Mungu aliagiza lijengwe ili Mungu aweke jina lake ndani yake, ili kupitia hapo Waisraeli popote walipo wamwombe Mungu kutokea hapo. Sawa? Kwa hiyo jangwani likajengwa hema kwa mfano ambao Mungu alioneshwa. Huyu Nabii Musa akaonesha namna watu watakavyomwabudu Mungu.
Ni mstari wa ngapi huo wakati wa
Hii sura ya 40 mstari wa 34 ni wakati Musa amemaliza kuweka vizuri ujenzi wa lile hema, wakati wa kulizindua pameandikwa ifuatavyo: ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Sasa utukufu wa Mungu ukashuka ukaijaza ile maskani. Sawa sawa. Wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake. Yaani lile wingu lilishuka likafunika lile hema. Tuko pamoja? Na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Tuko pamoja? Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu maskani, lilipoinuliwa lile wingu, kwa sababu wakati wa Israeli wakisafiri pale jangwani, lile wingu lilipokuwa linainuliwa juu ya, yani wingu liliinuliwa juu ya lile hema. Tuko pamoja? Lilipoinuliwa juu ya lile hema, Waisraeli walisafiri. Lakini anaendelea kusema mstari wa 37, bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile lilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Yaani usiku lile wingu lilifunika jua ili lisiwawakie Waisraeli, mchana, usiku nguzo ya moto.
mchana?
Tuko pamoja? Kwa hiyo Waisraeli wakaishi katika uvuli wa Mungu siku zote za maisha yao. Tuko pamoja? Tukija katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8, tunaona pia Mfalme Suleiman anajenga hekalu linalofanana na hema hili hili. Sawa? Sura ya 8. Wakati Mfalme Suleiman anajenga hekalu linalofanana na mfano huu huu, hema lenye patakatifu mfano huu huu, hema lenye vifaa vya kiibada mfano huu huu, hema la kumwabudu lenye taratibu za kumwabudu Mungu kama vile Musa alivyoagizwa. Tunaona kwamba kile Musa alichokifanya ndicho Suleiman alichokifanya, ndicho manabii wengine walichokifanya. Sawa sawa? Lakini tukija kwanza kwa Kristo, kuna mtazamo ulibadilika. Na ndiyo maana mfia dini wa kwanza wa Ukristo alikuwa Stefano.
Okay.
Sawa? Stefano anajaribu kuwaeleza Wayahudi kwamba Mungu aliagiza mumwabudu kwa njia hii akiwa na maana yake.
Okay.
Kwa sababu Wayahudi wao walivyofikiria, wakafikiria kule kujenga lile hekalu, Mungu mle ndimo anamoishi. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kubomoa lile hekalu. Ndipo hata Yesu aliposema ile hekalu nitalivunja kwa siku moja na kwa siku tatu nitafanyaje? Nitalisimamisha. Watu hawakujua nazungumzia hekalu gani.
Okay.
Kwa maana Yesu Kristo sasa kile kilichofanyika kimwili kikatakiwa sasa kifanyike kiroho.
Okay.
Sawa? Hema lile ambalo lilijenga Musa na lile hekalu ambalo lilijenga Mfalme Sulemani vilikuwa vitu vya kimwili. Tuko pamoja? Sasa hapa Stefano anaanza kuwaelezea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7. Tuko pamoja? Hiki kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 ni mfia dini wa kwanza Stefano aliyefia dini kwa kuhubiri namna gani sasa watakatifu wamwabudu Mungu.
Okay.
Danieli wakati yupo Babeli, katika kitabu cha Danieli utaenda kusoma, wakati wamemwekea vikwazo, tuko pamoja, wamemwekea vikwazo asimwabudu yeyote isipokuwa Mfalme Dario.
Ndio.
Daniel akafungua madirisha kuelekea wapi? Yerusalemu. Maanake kama ambavyo Waislamu huabudu popote walipo, lazima nyuso zao zielekee mashariki, ulipo msikiti wa Maka, wakielekeza nyuso zao kule, na Waisraeli ilikuwa hivyo hivyo. Tuko pamoja? Waisraeli ilitakiwa mwabudu Mungu kuelekea wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Kwa sababu gani? Ndipo palipokuwa na makao ya nani? Ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 18 utamuona mfalme Yehoshafati anaongoza Waisraeli kumwabudu Mungu mahali pale pale. Lakini maneno yaliyoandikwa kuhusu patakatifu pale unaweza kuyasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8. Tuko pamoja? Sulemani wakati na ngoja nipasome kwa ufupi ili upate kuelewa. Wakati mfalme Sulemani anazindua pale patakatifu pa Yerusalemu. Sawa sawa? Sulemani anasema anazindua kwa kusema ifuatavyo. Ni parefu lakini nitasoma kwa kifupi.
Sawa.
Sura ya 8 anasema ndipo Sulemani alipowakusanya wazee wa Israeli na wakuu wote wa kabila, wakuu wa mbali na baba zao. Hapa anaelezea kuhusu alivyowakusanya. Sasa mstari wa 10, ikawa makuhani walipotoka katika patakatifu, nyumba ya Bwana ikajaa wingu. Unakumbuka lile wingu lililotokea kwa Musa likatokea pia na wakati Sulemani amemaliza kuzindua lile hekalu. Tuko pamoja? Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu wingu lile, kwa kuwa nyumba ya Bwana ilikuwa imejaa utukufu wa nani? Wa Mungu. Kama utukufu ulivyojaa kipindi cha Musa, utukufu ukajaa hata kipindi cha nani? Cha Sulemani. Tuko pamoja? Ndipo Sulemani akanena. Unasikia maneno aliyonena Sulemani, Bwana ulisema ya kwamba utakaa katika giza nene, hakika nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Tuko pamoja? Mfalme akageuza uso wake akawabariki mkutano wote wa Israeli na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasimama. Akasema, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe aliyenena na baba yangu Daudi kwa kinywa chake kwa kinywa chake akalitimiza kwa mkono wake, akasema, tokea siku ile nilipowatoa watu wangu wa Israeli katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote katika kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe hapo, lakini nalimchagua Daudi awe juu ya watu wangu Israeli. Basi ilikuwa moyoni mwa baba yangu Daudi. Anaendelea kusema sasa sala ya Sulemani kwa ajili yake. Sulemani hapa anasali kwa ajili yake. Sulemani anaweka wakfu hekalu la Mungu hapa hapa, akimwambia Mungu sasa watu wote watamwabudu Mungu kuelekea wapi? Yerusalemu. Kugawa zile nyama watu wale.
Ndio.
Lakini kwa Israeli ilijengwa madhabahu. Sawa? Kama umesoma kitabu cha Kutoka sura ya 40 utaona ile madhabahu.
Okay.
Na hapa hapa mfalme Sulemani wakati anazindua ile hekalu tunaona alichinja wanyama wengi sana. Tuko pamoja? Juu ya ile madhabahu, na wanyama wengine waliteketezwa juu ya ile madhabahu, hawakuliwa na watu. Tuko pamoja? Tukija sasa katika Agano Jipya, Yesu Kristo anaeleza sawa sawa ule utakatifu sasa. Tuko pamoja? Waisraeli wakati nyuso zao zilitakiwa kuelekea pale Yerusalemu, utakatifu ule unageuka. Ndio maana nikasema mfia dini wa kwanza ni Stefano. Stefano anafia dini kwa mara ya kwanza katika sura hii ya 7, akihubiri namna Waisraeli wanavyopaswa kumwabudu Mungu. Sasa Mungu hayupo mle katika ile nyumba, Mungu anapatikana katika Kristo.
Okay. Okay, wakati utaenda tutatusomea mistari ya kuhusiana na Stefano.
Ndio.
Nataka kujua Yesu Kristo alibatilisha hilo jambo la kwamba Waisraeli wanapoabudu wasigeukie hapo Yerusalemu, nyesu zao zisigeukie huko.
Yerusalemu.
Mpaka leo Wakristo sisi huwa tunageukia tu popote.
Of course kama ambavyo umeniuliza ni jambo zuri. Yesu hakubatilisha. Badala yake yule Mungu ambaye Waisraeli walidhania yupo ndani ya nyumba ile, tuko pamoja, yumo ndani ya Kristo.
Okay.
Hii ni sura ya 6, nilikusomea nafikiri sura ya 6 ya kitabu cha Yohana.
Ndio.
Yesu Kristo aliwaambia muhuri. Yaani kazi sasa ya kuifanya ni nini? Mniamini mimi.
Okay.
Tuko pamoja? Kazi ambayo Waisraeli wanapaswa kufanya, Wayahudi wanapaswa kuifanya ni kumwamini Yesu Kristo. Hii sura ya 6 ambapo mstari wa 27 Tukianza mstari wa 27 anasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata milele, hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adam atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba.
Okay.
Yesu Kristo ndiye Mungu amemtia muhuri. Ile sura ya 20 mstari ya 28 mstari wa 18 ya kitabu cha Mathayo, Yesu Kristo anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Petro anawahubiria Wayahudi hao hao katika sura ya 4 mstari wa 12 wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasema kwa kuwa hakuna jina lingine chini ya jua wanadamu walilopewa ambalo litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu Kristo. Tuko pamoja. Kwa hiyo Wayahudi sasa, ninachotaka kuzungumzia kwa wenzetu Waislamu kwamba katika kile chumba cha patakatifu, katika ile hekalu la Yerusalemu kulikuwa na nini? Sawa sawa?
Okay.
Ambapo hata kwao tunaweza kuuliza, kwao wanapoabudu kuelekea Maka kuna nini huko?
Okay.
Katika lile hekalu lililojengwa na Musa, ndani yake kulikuwa na vielelezo vingi vyenye kuonesha uwepo wa Mungu. Kikubwa kabisa ilikuwa ni sanduku lenye amri za Mungu. Tuko pamoja? Ambapo juu ya lile sanduku kulikuwa na kiti cha enzi kinachoitwa kwa jina la nani? Kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Na pale kulikuwa na malaika makerubi, tuko pamoja, wenye kufunika. Wale malaika wakiwa pale, mwenye kuomba alipaswa maombi yake yaelekezwe kule aliko Mungu. Kwenye kile kiti hakuna aliyekaa pale, kuonesha kwamba mwenye stahiki ya kukaa pale ni Mungu. Na kwa sababu macho ya mwanadamu hayapaswi kumuona Mungu, macho ya mwanadamu yanapaswa kuamini pale katika kile kiti yupo nani? Yupo Mungu. Tuko pamoja? Na ndiyo maana Wakristo wanamwabudu Mungu kwa jina la Yesu wakiamini kwamba Mungu yupo pamoja na nani? Na Kristo. Sasa wenzetu wakaja kwamba mfumo umebadilika.
Okay.
Sasa wanaabudu kuelekea wapi? Maka.
Ndio.
Lakini ukisoma katika kitabu cha maisha ya Muhammad kinakupa historia ya ule msikiti mkuu wa Maka ambao una ile Alkaba mle ndani yake, ambapo misikiti yote duniani popote duniani lazima kibla zake zijengwe kuelekea pale.
Okay.
Tuko pamoja? Kwamba kama Wayahudi Waisraeli walivyoishi wakimwabudu Mungu kuelekea pale Yerusalemu, na ndugu zetu Waislamu lazima waabudu kuelekea wapi?
Maka.
Maka. Sasa wenzetu wameweza kutuandikia katika orodha katika Torati vitu ambavyo vilitakiwa kuwemo wapi?
Ndio.
Ndani ya hekalu. Tuko pamoja? Ambavyo pia vinaeleza maana vyote. Tuko pamoja? Lakini kwa wenzetu mle ndani kwenye ile Alkaba kuna lile jiwe jeusi ambalo utaratibu wa kumwabudu Mungu, yani kuabudu ile ibada inayofanywa na wenzetu pale Maka ilikuwepo hata kabla Nabii Muhammad hajapokea nini? Utume. Hajawa nabii.
Kwamba kwa sababu Mtume Muhammad kabla hajawa mtume manake alikuwa anaishi na jamii ya wapagani ambao walikuwa wanaabudia sanamu.
Ndiyo.
Je, hao masanamu ndio walikuwa wanaabudia kwenye hilo jiwe au unamaanisha nini?
Kwa mujibu wa kitabu cha historia ya maisha ya Muhammad,
Ndio.
ibada za Waarabu, kwanza Waarabu hawakuwahi kuabudu ibada za kuungana na Waisraeli wakati wowote.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Na ndio maana hata Muhammad alizaliwa katika jamii ya watu ambao hawaiungami kwanza imani ya Kristo wakati ule, isipokuwa mke wake aliyekuwa na ndugu zake ambao ni mapadri.
Ndio.
Tuko pamoja? Kitabu cha maisha ya Muhammad kama ukikitafuta ukakisoma utaona historia hiyo yote. Tuko pamoja? Ambapo historia inaeleza lile jiwe la Alkaba, wale Waarabu walikuwa makabila 12.
Okay.
Na kila muda walikuwa wana mahujaji wanakuja kuhiji pale Maka, wakizunguka, wakitufu, kuzunguka, wakifanya ibada za kuzunguka ile Alkaba. Sawa sawa. Sasa wakati wa kutaka kujenga ule msikiti ili waupanue, kukatokea na ugomvi katika yale makabila. Hapo Muhammad ameshazaliwa na hapo Muhammad hajawa nani? Hajawa mtume.
Ndio.
Ikatokea kwamba hii kura ipigwe kwamba hii Alkaba ijengwe upande wa kabila la kina nani?
Maana hapo Alkaba ilikuwa haijajengwa au unamaanisha nini?
Ile Alkaba ilikuwepo, lile jiwe jeusi lilikuwepo, na ile Alkaba labda kuboresha zaidi kulikuwa hakujafanywa bado.
Ndio. Ndio.
Tuko pamoja?
Kwa sababu tunachojua mtume alikuja kubomoa masanamu.
Na ndiyo maana nikasema kwamba ikiwa alikuja kumtukuza yule Mungu wa Israeli, ambaye aidha Mungu wa Israeli amewaacha Waisraeli, amewacha Wakristo, amemteua yeye ili kwa njia yake tupate kumwabudu Mungu.
Ndio.
Kwa nini zile ibada zilizokuwa zinafanywa kwa Wayahudi hazikuhamia pale Maka? Badala yake zile ibada zile zile zilizokuwa zinafanywa pale Maka ndo ziliendelezwa Mfano, aliondoa mifumo mingi ya kuabudu sanamu, lakini lile jiwe likabaki. Sasa lile jiwe lina mantiki gani katika masuala ya kumwabudu Mungu, ile Alikaba? Kwa sababu pale Maka watu wote wanaabudu kwa kuzunguka. Tuko pamoja?
Okay.
Wakati sisi tulioko huku mbali, misikiti yetu lazima tumwabudu Mungu kuelekea mashariki.
Ndio.
Kwa nini tuelekee mashariki tusimwelekee Mungu? Tuko pamoja? Na kama Mungu alihamisha utakatifu wake kutoka Israeli kuja pale, alihamisha utakatifu wake kutoka Israeli kuja pale, kwa nini huo utakatifu uliokuwepo pale Israeli usije pale?
Ndio.
Ule mfumo ambao Musa alionyeshwa mbinguni usije pale? Kila kilichokuwepo pale kikawa ndicho chenye kufanyaje, kuendelezwa. Maana yake kwa mujibu wa historia ya kitabu cha maisha ya Muhammad inaonyesha kwamba wakati wa Israeli wakimwabudu Mungu Israeli pale Maka kulikuwa na ibada nyingine zinafanyika.
Okay. Ibada zilikuwa zinaendelea kama kawaida.
Ibada nyingine zilikuwa zinaendelea. Maanake Mungu alikuwa akiabudiwa kivingine Israeli na akiabudiwa kivingine wapi? Pale Maka.
Okay.
Na baada ya basi sisi Wakristo, baada ya sisi Wakristo na Wayahudi kukataliwa, ikabidi sasa ule mfumo ambao wa Israeli na Wakristo tulikuwa nao uvunjwe. Tuhamie katika ule mfumo waliokuwa nao nani? Waarabu. Tuko pamoja? Ambao ndio ule mfumo ambao upo pale Maka. Na ndio maana ule msikiti wa Maka upo kabla hata ya Muhammad. Yaani ule mfumo labda nyumba ziboreshwe, lakini ule mfumo wa kibada pale upo hata kabla Muhammad hajawa nani? Mtume. Tuko pamoja? Sasa kwa nini wao, yani ule utaratibu ambao Musa alionyeshwa mbinguni, kilichopo mbinguni kije kibadilike? Mungu ndo aliyebadilika au Mungu ndo aliyebadilisha taratibu?
Lakini ngoja. Tukiangalia katika yale tunayosoma Biblia, labda wa ibada zinazofanyika katika Biblia na utaratibu wa ibada wanazozifanya Waislamu, ukitoa tu hiyo ya kwamba kutoka Yerusalemu kwenda, ibada nyingi za Waislamu ni kama ndo zinaelekeana zaidi na hizi tunazoziona tunazisoma kwenye Biblia kuliko ibada za Wakristo, kwa sababu Wakristo wanavyomwabudu Mungu na Waislamu wanavyomwabudu Mungu ni kama Waislamu wanaifuata Biblia zaidi kuliko Wakristo wanavyoifuata Biblia yao. Kwa mfano, sisi sehemu takatifu tunaingia na viatu. Wenzetu Waislamu waingia na viatu, na tukisoma kwenye Biblia tunaona sehemu takatifu watu walikuwa waingia na viatu. Haya, tukiangalia hao wenyewe wa Israeli walikuwa katika hekalu. Hekalu wanasema ni msikiti wa Wayahudi. Tukiangalia Wakristo tuna kanisa, sijui kwenye Biblia kanisa tumelitoa wapi. Kwa hiyo kama wao sasa ndio wana ibada sahihi kuliko sisi.
Kwanza kwa kifupi kwa hivi, Waisraeli walipokuwa wakisujudu kumwelekea Mungu, yale ni matendo ya kimwili, sawa, ambayo Wakristo hawajakatazwa kuyatenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kitu kikubwa, ninapoinama mbele zako, yani ninachozungumza, Waisraeli waliinama kuelekea patakatifu ambapo wameelezwa kule ndani yake kuna utukufu wa Mungu.
Ndio.
Wenzetu wanainama kuelekea ile Alikaba, kule katika Alikaba kuna nini?
Niliwahi kuulizwa nikaambiwa kwamba ni kwa mfano jiwe jeusi, nikaambiwa kwamba ni utaratibu alioweka Mungu, na Mungu akiweka utaratibu fulani kwamba fanyeni kitu fulani, wao wanajua kabisa lile jiwe sio Mungu, wanajua Mungu yupo, lakini kama wameambiwa wafanye hivyo na Mungu, kuna haja gani ya kubisha?
Kwa hiyo lile jiwe ni mshirika wa Mungu.
Kwa majibu ambayo niliulizwa nikapewa ni kwamba tumepewa utaratibu tufanye hivyo. Au kwa mfano hata hiyo kibla, kwa nini sasa muelekee Maka? Ni utaratibu tumepewa tufanye na Mungu, kwa nini tubishe?
Kwa hiyo maana yake Mungu alikusudia kwamba ashirikiane utakatifu wake na lile jiwe.
Hapana. Ni sawa na kwa mfano, nitumie basi huu mfano kwa nilivyoelewa. Adam na Hawa waliambiwa wasile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huo mti upo bustanini katikati. Ni kwamba Mungu alikuwa kuna utakatifu wote kwenye ule mti, au alikuwa anataka tu angalie kama watatii au hawatatii?
Kwanza kitu kimoja kithiolojia, yale mambo pale yameandikwa, sawa, kuhusu ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, sawa, kwamba wasile, lakini si katika kumwabudu Mungu kwamba limewekwa jiwe, sasa mimi Mungu nimeamua nimeweka jiwe pale, inameni kuelekea lile jiwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Brother, kumuinamia mtu kuna maana kubwa sana,
Sawa.
na hata kuinamia mti kuna maana kubwa sana.
Ndio.
Yaani kuna imani unayo kuhusu kile kitu.
Ndio.
Sasa kama Mungu ameweka utaratibu huo, sijajua kuna kazi kubwa kile kitu kinakuwa nacho.
Ndio.
Ndio maana Wayahudi nao vilivyokuwemo ndani ya lile hekalu vilikuwa na maana kubwa. Mfano, mle kulikuwemo na mikate ya uonyesho ambayo ile mikate ilitakiwa iwepo mbele za Mungu kila siku.
Ndio.
Tuko pamoja?
Sawa.
Ile mikate ilipaswa kuliwa na makuhani peke yao. Mle kulikuwemo na taa yenye vinara 7 ambayo ilitakiwa kuwaka kila muda.
Ndio.
Sawa? Lakini hata katika kuabudu kwa Wayahudi wanachuoni au Walawi na makuhani waliweza kufafanua vitu hivi vimo humu kwa sababu hii. Tuko pamoja? Sasa hivyo vikatoka kwa wenzetu wakaweka jiwe,
Hata Waislamu wenyewe wanajua kwamba lile jiwe ni jiwe tu, kwa sababu hata nafikiri ni swahaba mmoja wa Mtume aliwahi kusema, wewe jiwe, najua wewe ni jiwe tu. Kama nisingemuona Mtume akikuheshimu au akiabudu kuelekea kwako, wala nisingekuheshimu, kwa sababu najua Mungu yupo na wewe ni jiwe tu, lakini kwa sababu alifanya hivi na mimi naelekea.
na lile jiwe liliweza kumjibu chochote.
Mjibu chochote.
Sasa Mungu ameweka jiwe alafu mpaka watu wanalitolea maneno hayo. Huoni kuwa ndani yake kuna mashaka alikuwa nayo?
Hata yeye mwenyewe alikuwa yani anajua kabisa kwamba hili ni jiwe tu, anaelewa. Anaelewa kwamba Mungu yupo na anajua lile jiwe ni jiwe tu.
Kwa hiyo kwa upande wetu wa Kristo tuhesabu kwamba Mungu anaweza kabadilisha utaratibu kwamba sasa leo hii niliweka jiwe, nimeweka kitu fulani, yani mniheshimu kupitia kitu hicho.
Kama aliweza kubadilisha, kwa mfano alibadilisha kwenye hema ya Musa ikawa Yerusalemu, si ni mwenyewe amebadilisha? Kama hivyo sasa Mtume Muhammad alivyokuja akasema, hata yeye alikuwa anaelekea Yerusalemu, baadaye ikabadilishwa kwamba kibla sasa hivi sio kule tena, kwa sababu wale walikuwa wanaelekea kwamba pale ndipo aliposhuka Mungu. Sasa akambadilishia kwamba sasa hivi elekea Maka. Inawezekana akabadilisha.
Sasa na ndio maana nikasema hivi, aina ya unabii aliyopewa Muhammad haufanani na manabii wengine,
Okay.
kwa sababu yeye amekuwa nabii mmoja tu.
Na ni wa mwisho.
Sawa?
Na tumeona kweli baada ya yeye hakuna mwingine aliyetokea.
Amekuwa nabii mmoja tu ambaye amekuja na mfumo wa kuvunja utaratibu wote wa manabii wengine. Utakatifu, mahali pa kuabudu kuelekea pamebadilishwa, namna ya kumwabudu Mungu, vile vilivyokuwepo mbele ya watu wa Mungu vimetolewa, vimewekwa vingine. Na ndio maana nikasema aina ya wenzetu wanavyomwabudu Mungu na namna sisi tunavyomwabudu Mungu ni vitu viwili tofauti. Tuko pamoja? Na ndio maana kumjumlisha pamoja na manabii wetu kwetu sisi haiingii. Kwa sababu kama wenzetu manabii wetu wamevaa nguo nyeupe, yeye amevaa nyekundu.
Okay.
Sawa? Kama manabii wetu sisi wamevaa nyekundu, yeye amevaa nyeupe. Kwa sababu Yesu Kristo, na ndipo nilikuwa nataka kukueleza kwamba kwenye kitabu chetu cha Injili Yesu Kristo anasema nimekabidhiwa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Kwa hiyo kwa jina lake Yesu Kristo ndilo jina tumepewa tumwabudu Mungu kumwelekea nani? Yesu Kristo. Huo utaratibu wote kwa Muhammad ukawa umeondolewa. Tukarudi tena kule kule, lazima nyuso zetu zielekee wapi? Na tena kwa Ukristo, kwa sababu Mungu ni roho, Mkristo haambiwi jenga kanisa kuelekea mahali fulani au muombe Mungu kuelekea mahali fulani. Badala yake omba kwa jina la nani? La Yesu. Maanake unapomwelekea Mungu, na ndio maana Yesu Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Kwamba Mkristo anapaswa kuelekeza roho yake kwa nani? Kwa Kristo. Ambapo ndipo nikakwambia Stefano anawafafanulia Wayahudi aina safi ya ibada ambayo wanatakiwa kuifanya.
Okay.
Sasa wao wanapaswa kumwabudu Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, lakini sisi tunapaswa kumwabudu Mungu kwa njia ya kuelekea wapi? Maka, katika utaratibu huu. Na ndipo nikasema mfumo aliopewa ikiwa ni nabii umekuwa tofauti na wa kwetu na umekuwa tofauti na wa Wayahudi, kwa sababu ile patakatifu ya Wayahudi na ile patakatifu ya Wakristo, ingawa Wayahudi wanaelekea Yerusalemu, imebeba kitu kimoja. Ndani ya patakatifu sisi halikuwekwa jiwe, kiliwekwa kiti cha enzi, ambapo imani ilisema pale ndicho kiti cha Mungu anachofanyaje, anachokalia katika kuwaongoza nyinyi. Sasa kile kitu kilichopo kwa wenzetu mle ndani, hata kiti cha enzi cha Mungu hakipo.
Sasa mle ndani kuna nini? Katika lile jiwe mpaka Mungu kusema sasa liheshimuni kuna nini? Na ndipo nikasema utaratibu waliopewa wao umekuwa tofauti na wakwetu.
Okay.
Kwa hiyo katika imani, katika mlolongo wa manabii wengine, yeye kujijumlisha pamoja nao, unabii wake unakataana.
Okay, ngoja. Hilo jiwe wewe unaona kama lina tatizo gani? Yaani likiwepo hilo jiwe. Tufanye leo ulipo bwana jiwe hili tutakuwa tunasali hapa kwa sababu tunaangaliaga hata katika basi makanisa. Kuna zile altare zao au mimbari zile zipo. Watu wanasali lakini wanaelekea labda upande fulani. Mnamwangalia labda yule kiongozi anayekuwa anasalisha au kuhani yule anasalisha, wanaamua wanaelekea kule. Lile jiwe uwepo lile jiwe unaona kama nini kinaweza kikatokea? Kwa sababu umesema kwanza hulijui vizuri, hilo tunakubali. Lakini je, unaona kama kuna nini kinaweza kawa shida likiwepo lile jiwe wakati wao wanasema wanamwabudu Mungu isipokuwa wameelekea upande wa lile jiwe jeusi?
Shida inayokuwepo unaponiwekea kitu fulani nikiinamie
Ndio.
kwa niaba yako. Yaani wakati ningemuinamia Mungu ameniwekea kitu kingine pale.
Sio kwamba wanamuinamia Mungu akiwa wameelekea jiwe. Sio kwamba wanaliinamia jiwe akiwa wameelekea Mungu au wanamuelekea Mungu akiwa wameinamia jiwe.
Kwa kifupi kuna kitu kimoja. Yaani naweza kusikia unachoongea, lakini pia naweza kuangalia unachokitenda.
Okay.
Ikiwa yani nina macho ya kimwili na kiroho.
Ndio.
Roho yangu inakutafakari sana kile unachofanya na macho yangu yanakutazama sana unachofanya.
Okay. Sawa.
Katika Ukristo tunamwabudu Mungu kwa jina la Yesu kwa sababu
Ndio.
yeye ni neno la Mungu. Maana yake yeye, katika yeye tunampata Mungu.
Okay.
Kwa hiyo wenzetu katika lile jiwe wanapata nini?
Wanasamehewa madhambi.
Wanasamehewa madhambi na lile jiwe.
Wanasamehewa madhambi na Mungu kwa mfano wa lile jiwe. Yaani lile jiwe ni shahidi. Nimewahi kusomea mistari kwamba hata Yakobo aliweka jiwe kwamba hili jiwe liwe ni alama. Yaani watu kama wamesainiana mikataba ndani ya Biblia, akaweka jiwe akasema hata hili jiwe sasa litakuwa ni shahidi. Na kuna sehemu tena Mungu nafikiri ni nabii gani au mwandishi fulani anasema ndani ya Biblia, msipomtukuza Mungu, Mungu atainua mawe yamshangilie.
Kwa hiyo wenzetu lile jiwe linamshangilia Mungu badala yao.
Linasamehe dhambi. Yaani wewe mwanadamu unakuwa unajua lile jiwe jeusi kwamba madhambi yangu yatakuwa meusi kama hili jiwe.
Kwa hiyo manake lile jiwe wameliweka ni kama sisi tulivyomweka Kristo, kwamba Yesu Kristo ni mpatanishi wetu. Yaani tumesulubiwa pamoja na Kristo, si ndio? Dhambi zetu zimehesabiwa katika Kristo, mateso ya Kristo, si ndio? Mateso ya Kristo ni kwa ajili yetu. Kwa hiyo na wao weusi wa dhambi zao ni sawa na weusi wa lile jiwe.
Yaani kama Mungu angekuwa asamehe, maana yake madhambi yangekuwa na weusi sawa na lile jiwe. Kwa mujibu wa walivyonieleza nilivyoulizia kuhusiana na jiwe.
Kwa hiyo lile jiwe ndo mwalimu wao.
Sio mwalimu.
Yaani faida yake.
Umewahi kuona Wakristo wale ambao huwa wanajipaka majivu kwamba sisi tu mavumbi tunarudi mavumbini, wanajifananisha tu na hivyo, yani mavumbi.
Kwa hiyo lile jiwe ndo maana linaheshimiwa sana, si ndio?
Sio jiwe linaloheshimiwa, isipokuwa wao yani inakuwa kielelezo. Na tuona sisi isingekuwa Mungu anatusamee madhambi na tunamfuata mtume wetu, maana yake madhambi yetu ni meusi kama hilo jiwe.
Of course simulizi swali hili kwa sababu ni la kidini na Waislamu ni wengi sana duniani.
Ndio. Ndio.
Na ukiona kitu ambacho kinaaminiwa na watu wengi sana duniani, hupaswi tu kukipinga.
Ndio.
Na wala pia ukiwa ni mtu unayetaka kuwa huru, unapaswa kujifunza.
Kabisa.
Tuko pamoja?
Ndio.
Unapaswa kujifunza. Na kama Mungu anatuwekea vitu, tumwabudu Mungu kupitia hivyo. Nilichozungumzia ni hiki hapa, kwamba utaratibu wao umetofautiana na utaratibu wetu.
Ndio. Wa Kristo.
Yaani of course utaratibu wa Nabii Muhammad na manabii wengine vimekuwa tofauti.
Okay.
Na hata amri za wenzetu za Muhammad zimetofautiana na amri za manabii wengine.
Lakini mbona kama madhambi ni yale yote ambayo yanapingwa katika Ukristo ndio yale yale yanayopingwa na Waislamu?
Wenzetu kuna kitu kimoja kinaitwa maadili.
Okay.
Sawa? Wanafundisha matendo mema sana.
Lakini sisi tunakatishwa tamaa kwamba hatuwezi kutenda matendo mema.
Okay.
Na ndio maana Yesu Kristo, kama ambavyo of course Paulo ndo amefafanua zaidi.
Ndio.
Sura hii ya pili ya kitabu cha Warumi inaeleza ifuatavyo. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, sawa? Anasema, kwa maana sionei haya Injili. Kwetu sisi wa Kristo, Injili tunaipata katika Kristo,
Ndio.
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
Okay.
kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu, sasa sikiliza, kwa maana haki ya Mungu ilidhihirishwa ndani yake. Haki ya Mungu, yani ile stahiki ambayo Mungu anapaswa kuipata kwa wanadamu ilidhihirika katika Kristo. Na ndio maana huwezi kuhubiri Injili bila kumhubiri Kristo.
Ndio.
Na huwezi kuhubiri Kristo bila kuhubiri mateso yake.
Ndio.
Sawa sawa? Anasema toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mungu katika Kristo aliweza kuridhisha moyo wake dhidi ya kisasi chake kwa dhambi.
Ndio.
Na ndio maana katika Kristo tunapomtazama Kristo, tunaona namna Mungu anavyofurahia kuona mwenye dhambi akisulubiwa. Yaani kwa sababu mwenye dhambi alimwasi Mungu, Mungu anafurahi kuiadhibu dhambi kwa mwenye dhambi pale msalabani. Sawa sawa? Tukirudi Wakristo nasi tunapaswa kutazama mateso ya Kristo msalabani ili tujifunze.
Lakini huyu huyu Mtume Muhammad ndo anakuja kutusaidia kwamba kumbe hata Yesu hakupandishwa pale msalabani.
Bado ngoja kwanza kidogo, yani ndio maana naeleza kwamba wenzetu amekuja na ufunuo mpya.
Okay.
Sawa? Kwa sababu ukianza hata si tunaenda kusherehekea Pasaka, Kutoka sura ya 12, Waisraeli wanaambiwa wale Pasaka wachinje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa? Katika sadaka za Waisraeli lazima wachinje. Yaani hata Ibrahim wakati alipotaka kumtoa Isaka, Mungu akamwambia nimeiona imani yako. Bado Mungu alimleta mwanakondoo pale ili achinjwe. Sasa je, Yesu Kristo kwa mujibu wa wenzetu alikuja hapa duniani kuwa kama nani?
Mwalimu, nabii.
Mwalimu, nabii.
Ndio.
Sasa kwa mujibu wa imani yetu sivyo.
Na alikuja kwa ajili ya Waisraeli.
Na yeye mwenyewe unaona hapa, sikia, na wewe mwenyewe hapa katika kitabu cha Yohana sura ya 6 umeona anazungumza kuwa yeye mwenyewe amekuja kuwa chakula.
Cha Waisraeli.
Chakula of course cha Waisraeli.
Hata hiyo mwalimu anasema amekuja kuwa mwalimu wa Waisraeli. Na ndio maana mtume ni mtume wa wote, lakini Yesu ni kwa ajili ya Waisraeli. Na hata Yesu mwenyewe alikiri.
Sawa, baadhi ya maswali ili tusitoke katika mada yanakuwa sawa kwamba tuzungumze kwamba Yesu Kristo amekuja kuwa chakula.
Ndio. Ndio.
Je, kuna nabii yeyote amewahi kufanywa kuwa chakula hapa duniani?
Hapana.
Lakini Yesu anazungumza kuwa yeye amekuja kuwa nani?
Chakula.
Umeiona katika Biblia jambo hilo akilizungumza Yesu Kristo?
Yesu Kristo mwenyewe anakiri kwamba anakiri kwa Waisraeli
Kwamba amekuja kuwa nani?
amekuja kuwa chakula.
Na ndipo wengi wakamwacha, wakasema neno hili nani anayeweza kuliamini? Au nataka tulisome?
Ngoja tulisome hapa.
Ya, angalia Injili ya Yohana sura ya 6.
Yohana 6. Okay.
Ukianza mstari wa 22, kichwa cha habari pale wanasema Yesu mkate wa uzima.
Yohana 6 mstari wa 22. Okay, ndio.
Siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko. Hapa ili twende vizuri.
Ndio.
Mstari ule wa 27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Ndio. Ndio.
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mmwamini yeye aliyetumwa na yeye. Tuko pamoja?
Okay.
Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tupate kuamini?
Ndio.
Unatenda kazi gani? Wakamwambia, baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
Ndio. Ndio.
Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, Siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi sasa chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Ndio.
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mstari wa 35, Yesu akawaambia mimi 35 anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
35 ndio. Ndio.
Manake Yesu mwenyewe anamantikisha kwa kusema yeye ndiye chakula cha nini?
Cha uzima.
Kwa hiyo je, nabii ni nabii gani aliyewahi kutamka maneno kama haya?
Ni Yesu mwenyewe tu.
Kwa hiyo unaona kuna utofauti wa Yesu na manabii wengine.
Ndio, kuna tofauti kati ya Yesu na manabii wengine.
Utofauti unauona wapi?
Si hapo kama hivi anavyojishuhudia mwenyewe kwamba yeye kwanza hata tuseme kuanzia kuzaliwa kwake, kwamba kwanza tu kuzaliwa kwake Yesu ni tofauti, vitu alivyovifanya duniani ni tofauti, kusamehe dhambi, kwa sababu ndo nabii pekee aliyekuwa anasamehe dhambi.
Na sasa na uangalie Wayahudi walikuwa na mawazo kama walionayo wenzetu. Anasema alipozungumza kwa yeye ndiye chakula cha uzima, basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema mimi ni chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Ndio.
Kama ambavyo leo hii baada ya sisi kusoma aya hizi, wenzetu Waislamu wanaanza kunung'unika kwamba tumemfanya Yesu Kristo kuwa ndiye mbeba dhambi zetu, Yesu Kristo ndiye chakula.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Anasema wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua baba na mamaye? Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni?
Ndio.
Kwa hiyo kama vile ambavyo watu wengi si rahisi kuelewa mambo ya kiroho, hata Wayahudi wakawa hivyo hivyo. Huyu mtu si baba yake fulani na fulani.
Ndio.
Sasa imekuwaje sasa anasema yeye ameshuka kutoka mbinguni? Ndio haya masuala ambayo sometime yanakuja kwetu hivi leo hii, kuletwa na wenzetu kwamba huyu mtu ni nabii kama manabii wengine.
Okay. Okay.
Sawa? Na ndio maana kwa mujibu wa Biblia, ndio maana nimesema ninachozungumzia, aina ya mafunuo ambayo Muhammad ameleta ni tofauti na mafunuo ya manabii wengine.
Lakini hata mafunuo ya Yesu, kwa mfano Yesu ni tofauti na Musa.
Na ndio maana
Musa naye tofauti na Lutu.
yani ninachozungumzia, mfano Musa alikuja kuihubiri Torati.
Ndio. Ndio.
Sawa? Na ndio maana hata katika ukiri wao wa imani Musa wanamwamini kama nabii na mtume ambaye amekuja kuwaongoza kumwendea Mungu.
Ndio.
Lakini Yesu Kristo yeye ndiye ule uzima ambao Mungu amekuja kutupatia.
Ni sawa. Lakini sasa tukisema Muhammad ni tofauti sana, basi Muhammad tumfanye sawa na Musa. Kwa sababu Musa naye si alikuwa hivyo, yeye alikuwa anaongoza wana wa Israeli, isipokuwa Mtume Muhammad yeye kaja kwa ajili ya ulimwengu wote, anatuongoza ulimwengu wote.
Na ndio maana nimesema Muhammad sio kama Musa.
Ndio.
Na hata kama akiwa kama Musa, ana mafundisho yaliyo tofauti na ya nani?
Ya Musa. Kivipi sasa hapo? Kama alivyokuwa anavikataza Musa kwamba Mwenyezi Mungu anakataza msifanye, ndivyo alivyokataza Mtume Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu hataki mfanye hivi.
Kwanza Musa hakuja kusema kwamba alivyotoa amri. Kitu cha kwanza ukumbuke, kabla Mungu hajawapa Israeli amri, aliwaokoa kwanza
Ndiyo Misri.
Misri, akawapa nchi takatifu ili ndani yake waishi kwa utakatifu.
Ndiyo.
Lakini leo hii wewe unatakiwa kuishi kitakatifu popote ulipo kwa mujibu wa wenzetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa? Musa anawafundisha Waisraeli sheria za Kiisraeli. Huwezi kuwa nje ya Israeli wakati ule wewe unashika sheria za Israeli, upo huku.
Okay.
Kama wewe ungeshika sheria za Israeli wewe upo huku, ungepaswa kuishi kwa imani na hata usingelipwa chochote, kwa sababu wenye kupewa thawabu na zile sheria za Musa ni waliokuwepo katika ardhi ya wapi? Ya Israeli.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Na wenye kusifiwa sana ni wale walio ambao wangekuwa nje, waliokuwa ndani ya Israeli.
Ndiyo.
Sasa nachosemea aina ya mafundisho, mfano ya kule Isaya nilipokusomea namna Yesu alivyojitwika dhambi zetu, alivyokufa, alivyosulubiwa, namna ambavyo mwanakondoo alitolewa, alipaswa kuchinjwa, kuteketezwa kwa moto. Wenzetu wanasema Yesu hakufa. Maanake lile kusudi lililopo katika Biblia mwenzetu hajalitohoa kwetu.
Okay.
Lakini tunaamini kwamba Mungu anatenda. Tunamwona Yesu Kristo alipanda mlimani kwenda kusali na akaomba kikombe kimwepuke. Haiwezekani kweli Mungu akatenda hilo jambo?
La kuepusha utaratibu uliokuwepo ukabadilika.
Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anajua utaratibu, lakini alienda mlimani akaomba kwamba kimwepuke. Na baadaye tunakuja kuambiwa kwamba alibadilishiwa mtu mwingine. Kutoka kwenye Qur'ani anasema kwamba alibadilishiwa mtu mwingine. Maana Mtume Muhammad huyo kashushiwa wahi kwamba wale wanafikiri tumemua nani?
Kristo Yesu.
Masihi. Lakini walibadilishiwa mtu mwingine. Na muda mwingine kwenye Biblia humo tena wanasema Yesu mwenyewe akatokea, lakini wale walipokuwa wametokea wale walikuwa hawamjui. Ndio maana wengine kama kina Tomaso mpaka akasema njooni mnishikeshike muone kwamba ni mimi mwenyewe. Wakawa wanasema kweli sauti ni kama hii, lakini anaonekana sio kama mwenyewe. Yaani hata sura ilikuwa inaonekana kama sio Yesu.
Sawa. Sasa mfano, ili tuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kutufufua,
Ndio.
hilo tukio linalohubiriwa. Ndio maana nimekwambia wenzetu wanachokihubiri ni tofauti na kilichopo kwetu. Tuko pamoja? Kwamba kama Mungu ili kumwokoa Yesu alilazimika kumleta mtu mwingine ili ateseke badala ya Yesu. Watu wamtese mtu mwingine, hasira zao ziishie kwa mtu mwingine, wakijua kwamba tunayemtesa ni nani? Ni Yesu.
Yesu. Ndio.
Yaani Mungu awadanganye wanadamu. Huoni tayari kuna kitu cha uoga, yani kuna kitu fulani ambacho si kizuri katika kumpa heshima Mungu. Mungu, yani tutawezaje kuamini kuwa Mungu atatufufua?
Si tayari kuna watu walifufuliwa na Yesu mwenyewe.
Okay, kama walifufuliwa na Yesu mwenyewe, yani sasa Yesu atakuja kufanya nini baadaye?
Kwa mujibu wa Uislamu, Mungu atawafisha watu wote, alafu atawafufua. Kwa hiyo wote tutahukumiwa pamoja na Yesu mwenyewe, naye atakuwa anahukumiwa.
Sasa nikupe story moja katika kitabu cha Wamakabayo, of course ambacho kinatumiwa na kanisa Katoliki. Unajua Biblia wale ile yenye vitabu 72, sawa sawa? Pale kuna kitabu cha Wamakabayo, sawa? Wakati Wayahudi wanateswa na mataifa mengine, kuna sheria za kuvunja amri za Mungu, mfano kwenye swala la kula nyama ya nguruwe.
Ndio.
Wayahudi walitakiwa wale nyama ya nguruwe kama kuonesha kwamba wamedharau taratibu za nani? Za Mungu.
Ndio.
Alikuwepo mwalimu mmoja anaitwa Eleazari. Ukisoma kitabu cha Wamakabayo utaipata ile. Yule mzee Eleazari alikuwa anaheshimiwa na wale watu wa mataifa, wale wa Yunani. Wakamwambia, sasa sikiliza we mzee, sisi tunakuheshimu, hatutaki tukuue. Lakini tutakachokifanya mbele za watu utakula nyama ya nini? Ya mbuzi.
Ya nguruwe, ya mbuzi.
Utakula nyama ya mbuzi, lakini ionekane wewe unakula nyama ya nini? Ya nguruwe.
Okay.
Yule mzee akakataa kabisa, akasema no, kinachotazamwa kwetu sio kula, kinachotazamwa kwetu ni imani. Sasa nikisimama mbele za watu nakula nyama ya nini? Ya mbuzi, na waektia wale watu kwamba ninakula nyama ya nini?
Ya mbuzi, afu na wadanganya.
Ya nguruwe, nitakuwa tayari nimeshakosea, kuna watu tayari nitakuwa nimeshadondosha. Sasa mfano, kama Mungu ili kumwokoa Yesu ililazimika kuwaektia Wayahudi, kati ya Wayahudi na Mungu kipi chenye nguvu?
Okay, maana hapo tutakuwa tumewapa nguvu Wayahudi.
Ni kitu ambacho kwa dini ya Kikristo sikioni.
Okay. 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 Lakini hata hivyo, je, hii inaweza ikabatilisha kwamba Mtume Muhammad sio miongoni mwa wale ambao walikuwa wametumwa kama wenzake kina Musa au tuseme hata kina Nabii Suleimani? Haiwezi kawa sawa kwa kuwa yeye naye kuna mambo mengi ameandika. Mojawapo alikuandika kwamba aliandika kitabu kizima chenye sura ya mamake Yesu ili amwelezee Yesu ndani ya Qur'ani. Na hiyo kashushiwa tuseme, kwa sababu Qur'ani ilikuwa ndio alishushiwa, kwa sababu yeye alikuwa anashushiwa, sio kwamba yeye alikuwa anaamua kwamba leo naenda kumwandika kuhusiana na kumwandika Yesu.
Surat Mariam. Ninachosema ni kwamba nimesema hivi, kwanza kwa mujibu wa Biblia na Koran, hakuna mafundisho ya Korani hayafanani na mafundisho ya Biblia.
Ndio. Okay.
Katika Korani utaratibu wa makuhani umeondolewa. Sawa? Lakini Musa mbali na kuwa ni mtume, lazima Haruni awe kuhani wake mkuu.
Kuhani nani?
Kuhani Haruni aliteuliwa kuwa kuhani mkuu.
Na kuhani maana yake nini?
Kuhani maana yake ni mfano ni kama mhudumu anayehudumu mambo ya kimungu kwa wanadamu.
Okay.
Kuhani alikuwepo hata katika dini za kipagani, walikuwepo makuhani.
Okay.
Hao makuhani walikuwa wanakaa kati ya wanadamu na miungu.
Okay.
Sawa?
Sasa
Kwa hiyo sasa kama Haruni ni kuhani, Musa anakuwa ni nani pale? Yaani yupi anakuwa mkubwa sasa hapo, kama kuna mwingine anayewasiliana na Mungu zaidi kuliko yeye au maana yake nini?
wakati ule anayekuwa mkuu kwa mambo ya kiibada ni Haruni.
Ndio. Okay. Na kwa kipindi cha Yesu nani alikuwa kuhani?
Kwa kipindi cha wanasema Kayafa, ngoja tuisome hii. Of course ilikuwepo, makuhani wakuu walikuwepo, wale walioamua Yesu Kristo ahukumiwe.
Ni makuhani.
Ehe, ngoja ukisoma hii sura ya kwanza kitabu cha Luka utaiona
Okay.
makuhani walikuwepo, kwa sababu angalia Muhammad kwenye ndugu zetu wanakuja kuondoa taratibu zile za makuhani. Sasa wanabaki ni walimu, na ndio maana hata katika mfumo wa kumwabudu Mungu wanapofanya ibada lazima hata yule imamu na yeye aabudu kama wengine wanavyofanyaje.
Wanavyoabudu ndio.
Manake wao wameondoa yani wameondoa mpatanishi kati yao. Tuko pamoja? Imamu kazi yake ni kusoma tu aya basi, ila linapokuja swala la kumwabudu Mungu na yeye anaabudu kama wao.
Wote mnamwabudu ndio.
Lakini Wayahudi Waisraeli wangekaa nje, kuhani ndo angeenda kufanya taratibu kule ndani.
Okay.
Sawa? Kuhani mkuu wakati wa Yesu imeandikwa katika hii sura ya kwanza ya kitabu cha Luka. Wanasema mstari wa 5, zamani za Herode mfalme wa Wayahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia. Huyu ni kuhusu kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji.
Ndio.
Kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwezi wa 6, ngoja tuangalie katika wapi. Of course hapa inaelezwa kule kuandikwa kwa Wayahudi namna ungeangalia vizuri kwamba makuhani waliokuwepo hata wakati wa Yesu kuhukumiwa walikuwa ni wale walioteuliwa kwa mujibu wa sheria. Tuko pamoja? Ambapo hata Zaburi ya 110 inaeleza ukuhani wa Yesu Kristo. Nisome.
Okay.
110 inapoeleza ukuhani wa Yesu Kristo inasema hivi, kwa sababu Zaburi ya 110. Zaburi ya 110 kama umeshafika.
Zaburi 110. Zaburi 110 ngapi?
Tunaanza mstari wa kwanza kwa sababu sio kubwa.
Mstari ule wa kwanza, okay.
Ngoja niisome uisikie.
Sawa. Sawa.
Anasema ifuatavyo. Anasema neno la Bwana kwa Bwana wangu, keti mkono wangu wa kuume hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atanyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uweza wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Bwana ameapa wala hata gaili, ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Huyu Melkizedeki unampata kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18, ambaye ni kuhani aliyemtokea nani?
Okay.
Ni kuhani aliyemtokea Ibrahim. Kwa hiyo hata Ibrahim anamwabudu Mungu kwa njia ya nani? Ya kuhani Melkizedeki.
Okay.
Huku wenzetu hawana nani?
Hana kuhani.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa huku Mwanzo Melkizedeki anatoa. Ukienda katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 mstari ule wa 6 na sura ya 7 unaona ule ukuhani wa Melkizedeki, mpatanishi. Wenzetu hawana mpatanishi. Na ndio maana ule utaratibu wote uliokuwepo kwa manabii zetu wote hapa kwa mwenzetu umebadilika. Kwa hiyo itakuwaje ajumuishwe pamoja nao? Na tutawezaje kuamini kwamba je, kati ya Mungu na taratibu kipi kilichobadilika?
Okay.
Sijui hapo nasemaje.
Hapo taratibu ndio lazima zibadilike. Mungu sio rahisi wa kubadilika kwa sababu tunasomaga humo kwamba ile sijui ni Hosea sijui ni ngapi anasema kila kutoka kuliko kwema kutoka kwa Mungu Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika badilika.
Hakuna kubadilika badilika. Kwa hiyo kama Mungu habadiliki badiliki, sasa tuamini kwamba Mungu alichokitoa amekibadilisha au Mungu amebadilika.
Hana kivuli cha kugeuka.
Yaani maoni yake ya kwanza yamebadilika, ya pili ndio mazuri yani, au alikuwa anaboresha.
Tutapata muda tutawahoji watatujibu.
Basi Mungu atafanya hivyo kwa sababu Mimi sikatai anaposema yeye ni nabii, ila ninachotaka kujua kwa nini utaratibu huu umekuwa tofauti.
Ndio.
Na kwa sababu Mungu habadiliki, of course hata ukijifunza kile kinachofundishwa na wao, kuna lugha ya kusema umantiki wake.
Ndio.
Kuna kitabu hapa, hiki kitabu hichi kinaelezea theolojia ya Martin Luther.
No. Okay.
Sawa sawa. Hiki kitabu kinachoelezea theolojia ya Martin Luther, kuna sura inayoelezea ufalme wa ulimwengu na ufalme wa kidunia. Na ambacho ulikuwa unasema si kila unayemuona na anaabudu mahali fulani anamwabudu Mungu.
Ndio.
Sawa? Lakini kile ambacho kipo ndani ya mtu ndio kinachodhihirisha ibada ya mtu.
Okay.
Sawa? Kitabu hichi Martin Luther alikuwa akizungumzia hapo unaona aliandika utawala wa kiroho na wa kidunia.
Ndio.
Kwamba huu utawala wa kidunia, mara nyingine tumefikiria kwamba tawala za kidunia hizi, labda serikali, mifumo ya kiserikali ndio ya kidunia. Hata mifumo mingi na taratibu nyingi za kidini kuna zinazoenda kumtukuza shetani,
Okay.
wakati kuna taratibu za kiserikali zinazoenda kumtukuza Mungu.
Okay.
Mfano, Warumi ndio walioweka utaratibu mzuri kwamba kila mtu aabudu anachofanyeje, anachokitaka, na mtu anaruhusiwa kufundisha kila anachokiamini, lakini hauruhusiwi kulazimisha imani ya mtu iamini kile anachofanyeje.
Unachoamini.
Mtu ajitoe kwa hiari,
Huo ni utaratibu wa kiserikali.
na ndo mzuri ambao unakubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo serikali inamtukuza Mungu katika jambo hilo.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kwa wenzetu utume, unabii wake umekuwa na picha ya kuanza kutilia mashaka kile ambacho Mungu alisema na manabii kwanza. Kama hatutilii mashaka kile cha kwanza, tunatilia mashaka cha pili. Sawa sawa. Kwa hiyo yani ule utakatifu ambao ndugu wenzetu wa Israeli walipaswa kuelekea Yerusalem, ambao Wakristo tunauelekea kwa Kristo, wenzetu umegeuka tena. Na tena ni utakatifu ulioko duniani. Wakati sisi leo hii tunamwelekea Kristo aliyeko wapi? Mbinguni,
Okay.
ambaye ameketi mkono wa kuume kama tulivyosoma katika Zaburi ya 110. Huyu ni Daudi, anapewa maono ya kuona Yesu atakapoketi. Uketi mkono wangu wa kuume. Yesu ameketi mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Na katika huo mkono wa kuume wa Mungu, Mungu anamwambia usubiri hata niwawekapo adui zako chini ya nini? Ya miguu yako. Je, unaona hapo kuna, yani kama Mungu amemwambia akae mkono wa kuume, ni mkono wa ushindi, hata anapoweka maadui zake chini ya miguu yake. Huo wakati ulishafika hata tuelewe kwamba wakati wa Yesu ulishabatilishwa. Kwa sababu wanasema umma wa Yesu Kristo ulishapita tangu alipoanza kufanyeje? Muhammad alipoanza kufanya kazi kama nabii.
Ndio.
Sasa Yesu wakati gani maadui zake walitiwa chini ya miguu yake?
Ndio.
Na ndipo katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 20 asema nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yesu atafanya kazi mpaka mwisho wa nini? Wa dunia. Kama hili jambo ni lililojiingiza, aidha ili kuanza kutia mashaka imani zetu.
Okay.
Na nafikiri yani safari inapoanza watu katika hata shule watu wanaanza wakiwa wengi.
Ndio.
Lakini kadri tunavyozidi kukomaa misuli, vyenye kutuondoa katika njia ya huwa ni vingi.
Okay.
Kwa hiyo ni swala la kila mtu na kila anachoamini.
Lakini tukiangalia hili swala la kwamba mtume anakuja kutufafanua, kwa sababu mna mmoja muadhiri wa Kiislamu amewahi kuniambia kwamba Ukristo ni swali, Uislamu ndio jibu. Kwamba watu ambao bado na mashaka mashaka, kwa sababu ukisoma hata kwenye Biblia, hata wale walikuwa na Yesu, hata wale wa baada ya Yesu bado walikuwa na mashaka ya Ukristo na Kristo mwenyewe. Ndio maana wamefundishwa hata wao Wagalatia wenyewe kwanza, hata wale ambao walikuwa Wayahudi wapo jirani na Yesu, mpaka wale waliomuua wenyewe, maana bado walikuwa na wasiwasi na Yesu.
Mfano
Hata wale ambao wamefufuka kabisa kina Tomaso bado walikuwa na wasiwasi naye.
na ndio maana Yesu Kristo anaeleweka tu kwa walio wake. Ndio maana nimekusomea ile sura ya kwanza mstari wa 8 wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasema mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Okay.
Hawa watakaopokea nguvu ni wale ambao wamekuwa Wakristo.
Lakini wale wengine ambao wanajaribu kuelewa mambo ya Kristo wakiwa sio wa Kristo hawawezi kuelewa ukweli wote.
Kuna mstari wa Mathayo sura ya 10 mstari wa 23. Alikuwa anaongelea wanafunzi, alikuwa anaongea na wanafunzi wake kwamba huo ni ushahidi kwamba hata Waislamu wanavyosema Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya Waisraeli alafu Mtume Muhammad kwa ajili ya dunia nzima. Yesu mwenyewe wakati anaongea akasemaje? Alikuwa anaongea na wanafunzi wake wapi wakahubiri hasa Injili. Akamwambiaje? Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka.
Sawa sawa.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Kwamba kile alichokileta Yesu kilikuwa kwa ajili ya ile Israeli. Na hata wanafunzi wake aliposema nendeni mkaihubiri Injili ulimwenguni kote, maana yake wale anamaanisha ule ulimwengu wote wa Israeli. Na hata hapa anaposema watu watawachukia watu wote na mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa jina langu, alikuwa anamaanisha watakaomchukia ni wale watu wa Israeli. Kwa hiyo tunapokuja tunafundishwa na Waislamu hivi kwamba inawezekana tulikuwa na maswali, je, Yesu kweli alikuwa ni kwa watu wote kwa ajili ya, labda wanatufafanulia zaidi kile kile ambacho huwa tunakisoma huku labda tukielewi.
Kwa hiyo maana yake tuseme sasa vita imebadilika. Sawa?
Okay.
Maana yake Waislamu wanamwamini Yesu kwamba Yesu alikuja na ili awahubirie Waisraeli peke yake, si ndio?
Alitumwa na Mwenyezi Mungu. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wanamwamini Yesu kwamba alitokea kwa ajili ya Waisraeli tu, si kwa ajili yetu, si ndio?
Ndio. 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 Na ule umma ulikuwa kwa ajili ya ndio.
Ya Waisraeli tu, si ndio?
Ndio.
Sasa imekuwaje sisi kujiingiza, si ndio?
Ndio.
Maana yake wanatumia mfumo huo ili sisi tuingie katika nini? Uislamu, si ndio?
Kwanza kabisa ni wote tunazaliwa Waislamu, ila sisi ndio watu tunakuja kumwasi Mungu, ndio tunajiita Wakristo.
Na hayo yanahubiriwa na Waislamu, si ndio?
Ndio.
Swala hapo ninaloweza kusema ama kwa Wakristo ama kwa Waislamu, akili kichwani.
Okay.
Sawa? Kwa sababu mwamba ngoma huvutia.
Kuvutia kwake. Okay.
Lakini dini ya kweli brother, kama Mungu asivyo na upendeleo, hatupaswi kuhubiri dini kwa upendeleo wa sehemu tulipo. Sisi sote, Biblia Isaya imeandika, sisi sote kama kondoo tuliopotea, kila mmoja anahitaji wokovu.
Okay. Ndio. Ndio.
Yaani mimi kuwepo upande wa Kikristo usiwe sababu ya kumkashifu Muislamu.
Okay.
Badala yake Yesu Kristo alichokuwa kikifanya, hata alipoona wanaokosea aliwaonea huruma, akawaombea kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa wao wamemwamini Yesu na wanatumia sasa Yesu kwamba ni kwa ajili ya Waisraeli. Yaani ili ni hubiri la kufanyeje? Ni hubiri la kutukashifu wa Kristo ili tujisikie vibaya dhidi ya imani yetu. Lakini kiukweli ukilichunguza, kama nilivyokuambia kwamba sura ya kwanza mstari wa 8 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalem, Samaria, hata miisho ya dunia.
Okay.
Yaani wale Wakristo walioanzia Uyahudi wataanzia Yerusalem, watazunguka Uyahudi, watazunguka Samaria, hata miisho ya dunia. Unaweza kuniambia dunia inaishia wapi?
Labda kwa maana ya neno lenyewe misho ya dunia, labda inamaanisha mpaka mwisho wa dunia. Kwa sababu tukisema misho ya dunia tutasema mwisho wa dunia ni wapi?
Kwa hiyo ni mwisho kwamba ile siku ya kiyama.
Labda sasa tukisema mwisho wa dunia wapi ni mwisho?
Ndio maana nimesema, anasema usikie anavyosema katika hii sura, anasema hivi kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalem na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi,
Okay.
ardhi,
Okay.
popote palipo na nini na wanadamu.
Na ardhi.
Sura ya 14 mstari wa 6 wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Najua kwamba shetani amekusudia kutugombanisha wanadamu ili tusipatane.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu anatafuta udhaifu wako ili autumie kukuadhibu, yani si kukuponya.
Ndio.
Kwa sometime kuna aya nyingine ambazo wenzetu wanazitumia si ili kutuponya bali ili kufanyaje? Kutuadhibu. Sawa? Sasa
Labda kwa kuwa tunakuwa tunaelekezwa tuelewi na vitu vilivyoandikwa vinaonekana
na kwa nini basi vipengele vingine hawavikubali?
ndani ya Biblia unaulizia. Kwa sababu Biblia ndiyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini ni mkusanyiko ambao wanasema kuna mikono mikono mingi mingi imetiwa, kwamba unaweza kusoma neno Wewe mwenyewe ukalitilia mashaka, hili sio la kweli, japo kwa limeandikwa kwenye Biblia.
Kwa hiyo tukimchukua Muislamu mmoja, shehe mmoja, tukamwambia kwamba bwana, tunataka sasa uchukue Biblia tuchambulie mistari ambayo tunapaswa kuitumia.
Ndio. Si hata Biblia yenyewe inaandika, kuna baadhi ya Biblia zinaandika kabisa kwamba unaona kabisa haya maneno, yani ni maneno. Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Yohana, kuna ile vile vitabu ambavyo vinakuwa vimeandikwa na black pen na red pen. Inaonyesha kabisa haya maneno yalikuwa ya Yesu, haya yalikuwa labda ya Yohana, alafu haya ya mwandishi mwenyewe aliyekuwa anafafanua.
Bahati nzuri kama nilivyokuambia siku ile, Yesu anasema mkutanikapo wawili watatu, katikati yenu mimi nipo.
Ndio. Ndio.
Sawa? Na hapa tupo mimi na wewe tunaongea, lakini tunashuhudia nini? Neno la Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo tunatumia maneno yetu, maneno ya kibinadamu kulithibitisha neno la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo hata hawa walioandika ni wahubiri waliokuwa kama mimi na wewe.
Okay.
Sasa katika kuongea kwao wanaongea lugha ya kibinadamu ila wakikuoneshea neno la Mungu.
Okay.
Na kilichovuruga watu wengi siku hizi, wanasoma kwa kukariri, si kwa kuelewa.
Okay.
Unajua huu mfumo wa kuandika Biblia kwa mistari, mistari, mafungu, haya ni mambo yaliyoanza nafikiri kama kwenye karne ya 5 kipindi cha Papa Gregory wa kwanza.
Ndio hayo sasa kwamba uliponiuliza lile swali.
Zamani Biblia, vitabu hivi vilikuwa katika mfumo wa magombo.
Okay.
Na ndio maana unaona wahubiri ambao wapo kwenye Biblia kama Paulo, anaponukuu andiko fulani hasemi limeandikwa katika kitabu fulani sura fulani.
Okay.
Kwa sababu hivi vitabu viliandikwa kwa pamoja kama gombo. Yaani mtu angekunjua anasoma yale maneno. Ila baraza la kanisa la Roma likaona kwamba kuna haja ya watu kuwa wanakalili baadhi ya vipengele.
Yeah.
Sasa hii hali ya watu kukalili inawafanya watu hawaelewi. Kwa hiyo mtu anakaa anatengeneza mada yake kichwani. Mfano, anaweza kataka kutengeneza mada kwamba kwa nini Yesu, mfano kama kuna mahubiri kwamba Yesu aliiba nini?
Mbao.
Aliiba punda.
Punda. Ndio.
Mtu anachukua kipengele ili awaadhibu wa Kristo.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kile kipengele anakitumia tu kile, lakini Biblia iliandikwa ili tuisome na kuielewa. Ndio maana waandishi wa kwanza ambao wamo humu katika Biblia wanasema kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii aidha Isaya.
Ndio.
Hasemi mstari fulani sura fulani. Huu ni utaratibu ambao umekuja baadaye. Tuko pamoja? Sasa mimi nilichokuwa nazungumzia, sikia hii sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
Ndio.
Anaruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubirio hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Hapa napo wenzetu wanasemaje? Au nirudie kusoma?
Hapo nimekuelewa kwamba wewe alikuwa anakuja kuhubiri kwa wote, makabila yote. Lakini hapo unaweza tu akajibu jibu rahisi kwamba makabila yote maana yake makabila yale 12 ya Israeli.
Anasema hivi, sikiliza. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Okay.
Kila nini?
Taifa.
Na lugha zote zilizopo duniani na jamaa.
Ndio.
Hapo napo anasemaje? Au huyu malaika ndo Muhammad? Eh? Maana kwa sababu wanaweza kusema huyu malaika ndo Muhammad.
Okay.
Hapa wakitoka huku kwenye huyu malaika kwamba ndo Muhammad, wataenda kule kwa Roho Mtakatifu kwamba ni Muhammad.
Roho wa kweli wanasema, sio Roho Mtakatifu. Roho wa kweli ni Mtume Muhammad.
Mambo mengine hatupaswi kushindana nayo. We msikilize anayeongea, muelewe anayeongea.
Okay. Okay.
Hatutaweza kuwabadilisha watu wote. Na ndio maana Yesu Kristo katika hilo fungu lililosoma, yaani hawataweza kuimaliza miji.
Ndio.
Yaani watu kila siku neno la Mungu litazidi kuhubiriwa. Anayeamini ni yule ambaye anajaliwa akili ya kusikia.
Okay. Sawa sawa. Haya mwalimu, tumesoma sana, labda kama tunaweza tukamalizia juu ya hili kuhusiana na Mtume Muhammad na mwendelezo kwamba yeye ni mwendelezo wa mitume wengine ambao walikuwa tayari wameshakuja.
Mimi nafikiri kwangu mimi ukiri wa imani yangu ni kwamba Muhammad ana unabii wa peke yake
Tofauti na wenzake.
tofauti na wenzake.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Wenzake walichokitabiri ndicho hichi tunachokiona katika Biblia.
Okay.
Kwa hiyo Yesu Kristo kama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu alikuja Si kama manabii na mitume, alikuja kama lengo kuu la uzima wa milele. Yeah, kitu hicho.